Hi, my name is Gathiu and we are going to look at hii tunaita laser printer. So laser printer inatumianga kitu inaitwa toner. Toner is a powder and then it burns the powder on the paper, na hiyo powder inajishikilia kwa karatasi. Actually hizi notes nimetengeneza, nimeprint na hii printer, and it uses what you call toner. So it's a powder and then it's burnt on the paper, placed on the paper, and then it's burnt and then it cannot rub off. So let's look at vile inafanya kazi. This printer inaitwa, let me show you the name of this printer. It's called Konica Minolta Bizhub. And now down there you have Bizhub C284E. So this is an example of what you call a laser printer. And some other printers, kama kuna zenye zinaitangwa Kyocera, some of the HP printers pia zinakuanga laser printers. They use what you call toner. Now toner, it's a powder. Na kwa hii machine toner inawekewangwa kwa hii compartment. So you call this the door. You open the front part compartment, unapata kuna hizi what we call the toner cartridges. Basically hizi ni chupa za rangi, ziko na rangi powder. And hii printer ni color printer. So ni kumaanisha iko na rangi nne, the four primary colors that are used by a printer. Iko na cyan, magenta, yellow and key or black. So we have cyan, we have magenta, we have yellow, and we have K, which is black. Printer zenye huwa zina print tu black and white zinakuanga na black toner only, hazikuangi na hizi marangi zingine za cyan, magenta and yellow. Lakini color printers lazima zikuwe na cyan, magenta, yellow and black, and then the printer combines these colors to create any image that you can think of. Ina produce colors zingine zote. Haya, let me demonstrate how to remove one of these toner cartridges. Wacha tutoe hii ya yellow. And what you do, hapa hivi kuna, unaona kuna arrow imechorwa hapa. What you do is that you just hold this cartridge and you rotate it towards that side, and then ikifika mwisho you pull it out. So basically this is a bottle of toner. It's a bottle of toner, so you can see the top of it is here, and right here, this is where the toner goes to the printer, this part. Rangi huwa inatokea hapa, the toner itself, na inaingia kwa printer hapa hivi. It gets from here and then it enters through that part, na rangi huwa inatokea hapa hivi, inaingia hapa and then gets in the machine, and the machine does what it knows best. Hiyo ndio kazi ya machine. Haya, sasa kurudisha, unafaa kuangalia hii arrow. Is this arrow here yenye iko hapa. Let me show you more closely. This arrow, this blue arrow. This blue arrow inakuonyesha direction ya kuingia hapa hivi.
So unafaa kuja unaingiza ukiangalia hii arrow. So as you can see, hizi arrows sasa zimelingana, hii arrow na hii arrow. Hizi arrows. So ikishafika mwisho, again you just rotate up to that point, inakaa straight kama hizi zingine. So unaona hizi zingine zote ni straight, so nayo pia inafaa kuwa straight, ndio ujue sasa imejishikilia vizuri kwa printer. So that's how to remove and insert what you call a toner cartridge. So ukiangalia hii toner, let's remove it. Ukiangalia clearly unaweza ona level ya rangi mahali imefika. Kama hii inaonekana imefika hapa hivi. When you shake it, you might see the toner moving. You might think it's a liquid, but it's not a liquid, it's powder. I'll show you in a moment how that powder looks like, although sitaki tufunguanishe hii. So let me return this back. Look at the arrow in, and then you rotate. So that's yellow. The same case applies if you want to remove this magenta. Rotate, remove. Kurudisha, unafunga. This is cyan. If you want to remove, rotate, remove. As you can see, the arrow inaendanisha hapa, this particular arrow. Kurudisha, you rotate. K, which is black, unatoa. As you can see, there's arrow, unarudisha, and then you rotate. So those are what you call the toner cartridges. Sasa ndani ya hizi chupa za toner, know that they are powders. You can check the levels kama vile tulicheck ya hii. Unaweza ona kama imejaa ama haijajaa. So unaweza jua kama, although printer yenyewe itakwambia through the what you call the hii screen iko hapa, itakwambia whether, sasa inasema there is an open compartment. Hii toner ikiisha itakwambia hapa na alert, like ikwambie cyan, magenta ama yellow ama black imeisha, you need to replace. So you don't need to worry about that, inakwambianga. Lakini kitu moja unafaa kuchunga sana ni kuhakikisha umeweka the right cartridge in the right compartment. Kama ni yellow, una ensure umeweka kwa yellow. Kama ni magenta, uweke kwa magenta. Kama ni cyan, uweke kwa cyan. Ukichanganya, ujue printer yako itachanganyikiwa na itaanza kutoa vitu you don't expect. Again, itakuwa sasa kazi ingine ya kuita fundi akuje akusaidie kutoa hiyo rangi so that your printer stops printing normally. So kabla uchange cartridge yako, ensure unafuata hizi marangi ndio usikuje ukaweka cartridge tuseme kama ya black unaweka kwa cyan. That will be a big mistake. Sasa hii inakaa powder. Let me show you with the this. Let me show you this. Now, hii toner, of course kila kitu inakuanga na waste yake. Hii toner kuna yenye ikisha printiwa, kuna yenye inakuwa waste, na waste inaingiaga kwa hii box. So acha tutoe hii box ndio tuone vile toner inakaanga. Lakini toner iko hapa, this is waste box. Toa hii waste box. Na toner yenye sasa imekuwa waste inaingianga through these holes. So black inaingilia hapa, Black inaingilia hapa. This is the cyan, magenta, yellow. So zinaingilia hapo. So hapa kuna waste, this waste toner, and you should be very careful about this. You can really make a mess. Show you. So ukimwaga hapo, be very careful with this. Make sure you're supposed to throw this into the dustbin. So toner inakaa hivi. As you can see, this is powder. As you can see, it's multicolored. We have cyan, magenta, yellow, and key. So hii powder ndio sasa iko kwa hizi, each with its own color. So hizi vile, let's add some. As you can see the toner there, the waste from the waste box iko na hizo rangi zote. So hii powder ndio inakuwa, it's pressed on paper and then it's pressed with heat. Na ndio maana sana sana unapata hizi printers, karatasi ikitoka huwa iko moto because there is some pressing that is going on, there is heating up, and then sasa hiyo rangi inakuwa pressed on the paper and it gets printed on that paper. So that's how to change the toner cartridge of this particular laser printer. So kila printer kuna vile inafanyanga kazi, but this is an example of how you do that. Sasa tuangalie, tunaweza angalia kuweka toner mpya. Sasa toner mpya basically, unanunua, inakuja ina carton like this one, na pia inakuambia rangi ni gani. Kama hii inakuambia hapa, this is magenta right here. Hii ni magenta. So kama unaweka, una replace, unaweka kwa hii magenta. So unafungua box, na ile part muhimu ni hapa mbele. This is the most important part. Kuna hii tape iko hapa. This tape is covering this sponge that is here, and this is where hii toner iko hapa inatokeanga hapa kwa hii sponge. So always make sure that after you have bought your toner cartridge, kabla uiweke kwa printer yako, umekuja unatoa hii. Make sure you remove it completely and then before you insert it in there, because hii haijaisha yangu bado. Kwanza nitarudisha tu hapo to protect it, but the moment sasa nitakuwa nikiiweka, nita make sure nimeitoa yote, alafu sasa niweke bila this tape.